Msikilizaji, nakukaribisha tena katika kipindi hiki cha Ukweli Utakuweka Huru. Bado tunaendelea na mfululizo wetu wa somo la Ushirika Watakatifu. Katika kipindi kilichopita, mwalimu wetu Dr. Alex Lengeju alitupitisha hatua kwa hatua kuhusiana na hili somo la ushirika wa watakatifu. Natumaini utakuwa unakumbuka, na bila shaka atakukumbusha mengine machache machache kukuweka vizuri yale ya msingi. Na basi leo yuko tena hapa kuendelea na mfululizo huu. Fundi mitambo wetu leo ni Denis Soka, mimi ni Veneranda Magere. Dokta, nakukaribisha sana, tuendelee na somo letu.
Asante dada Veneranda. Mpendwa msikilizaji, tunataka kuendelea na somo letu ili ushirika wa watakatifu. Nimetamani kwamba tujifunze mambo haya 10, na unaweza kugundua kwamba mambo ya kwanza ni kama kuweka msingi. Usipoelewa mambo haya ya msingi, hutaweza kuja kuelewa hata baadaye tunapozungumza kuwaombea watu walio toharani ama kwa watu walio mbinguni kutuombea sisi. Kwa hiyo katika somo lililopita tumejifunza mambo matatu kuhusu ushirika wa watakatifu. Kwanza tulijifunza kwamba ushirika wa watakatifu ni umoja hai wa wote ambao ni wa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Somo kubwa hapa ni kwamba ushirika wa watakatifu sio ushirika wa wafu. Na watakatifu tunaozungumzia, Kanisa Katoliki tunaposema kwamba nasadiki kwa ushirika wa watakatifu, halisadiki kuhusu wafu. Somo la tatu ambalo tulijifunza ni kwamba ushirika wa watakatifu, yani sisi wa Kristo ambao tuko hapa duniani ni watakatifu tunaosafiri. Lakini pia tulijifunza katika somo lililopita kwamba Mungu hatofautishi kati ya watakatifu walioko duniani, walio hai duniani na walio hai mbinguni. Leo tunataka tuendelee na mambo mengine. Mungu akituwezesha tutajifunza mambo kama matano, kwa sababu tutajifunza kwa ufupi fupi mambo haya, na alafu baadaye katika somo linalofuata tunaweza tukamalizia mambo yale mawili au masomo mawili yanayofuata. Leo tunajifunza kwanza kwamba watakatifu walioshinda, yani walioko mbinguni, wako katika utukufu. Tunaposoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 17. Mimi wakati mwingine nasema kwamba unaposoma kifungu hiki ni kama vile unachungulia kwenye dirisha la mbinguni. Na hapa Roho Mtakatifu anatupa nafasi hiyo ya kuchungulia kwenye dirisha la mbinguni. Na ningependa nimwalike msikilizaji tuchungulie pamoja Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 17. Na kwa sababu unapochungulia mbinguni unaona utamu, naona tusome kifungu kizima, tusiruke ruke. Baada ya hapo, anasema Yohana, nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi, na hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akanambia, hao ndio wanaotoka katika ile dhiki iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Hawataona njaa tena, hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hari iliyo yote. Kwa maana huyo mwanakondoo aliye katika kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Kwa hiyo kama nilivyosema katika kifungu hiki cha neno la Mungu, Roho Mtakatifu kwa njia ya Yohane anatuchungulisha mbinguni kuliko wenyeji wenzetu walioshinda. Hawa ni wenyeji wenzetu ambao wameshashinda, wameingia katika utukufu. Kwa kifupi, Ufunuo wa Yohane ulipokelewa wakati wa kanisa linateswa na Kaisari Mrumi Domisiano.
Ulikuwa ni wakati wa mateso. Habari hii unaweza ukaipata katika utangulizi wa Ufunuo wa Yohane katika Biblia Takatifu toleo la Iringa. Wakati huo Wakristo wengi waliuawa wakiwa mashahidi wa imani. Kwa hiyo sehemu kubwa ya ufunuo huu, na napenda Wakristo wajue hasa lengo la ufunuo wa Yohana. Sehemu kubwa ya ufunuo huu ni kuwatia moyo wanaoteswa wasimame imara. Watu wengi wanafikiri kwamba ufunuo wa Yohana ni habari za siku za mwisho. Habari za siku za mwisho kwenye ufunuo wa Yohana ni kidogo sana. Sehemu kubwa hasa inalenga kuwatia moyo Wakristo waliobakia duniani wasife moyo, wasimame imara. Kwa hiyo katika barua anaanza kwenye sura ya pili na ya tatu, anaandika kuna barua saba zinaandikwa kwa makanisa saba ya Asia Ndogo. Kila barua inatoa ahadi kwa ashindaye. Na maana gani? Kuna mateso makali, lakini yeye ashindaye hatakosa thawabu. Mpendwa wa msikilizaji, kama wewe Mkristo unapita katika dhiki na matatizo kwa sababu ya Ukristo wako, unapata shida kwa sababu ya kukataa kutoa rushwa, unapata shida kwa sababu unakataa kuiba kama wanavyoiba wengine, nataka nikutie moyo. Mateso yako unayoyapitia yanakutengenezea thawabu kubwa na ushindi mbele za Mungu. Ni kama vile Roho Mtakatifu anasema, jikazeni, mchumia juani, ulia kivulini. Msikilizaji, unaweza kusoma haya katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 7, sura ya 2 mstari wa 11, sura ya 2 mstari wa 17, sura ya 2 mstari wa 26 mpaka 28, sura ya 3 mstari wa 5, sura ya 3 mstari wa 12, sura ya 3 mstari wa 21. Kila kanisa linaambiwa kuna matatizo ndio, lakini ashindaye atapata hiki, ashindaye atapata hiki. Sasa katika sura hii ya 7, Roho Mtakatifu anatupa nafasi ya kuchungulia mbinguni. Yaani lengo lake ni kutuonyesha wale ambao wamekuwa waaminifu mpaka kufa. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 anasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Kwa hiyo sasa hapa Roho Mtakatifu anatuchungulisha mbinguni tuwaone wale walio waaminifu mpaka kufa. Kwa nini? Ili nasi tupate moyo, tuvumilie, tuweze kuingia kama walivyoingia. Hao ndio wale ambao wamemshinda adui kwa sababu hawakupenda maisha yao hata kufa. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11. Hebu tuchungulie kidogo tuone waliofika huko wakoje, ambako wenzetu na sisi tunakwenda huko kukoje. Kwanza tunaambiwa kwamba walioshinda ni mkutano mkubwa kutoka kila taifa, kila kabila, kila jamaa, kila lugha. Ameandika Yohana, baada ya hapo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kila kabila na kila jamaa na kila lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Nataka kusema hivi, Biblia inatufundisha jambo la kwanza ambalo tunahitaji kujua ni kwamba walioshinda si wachache, walioshinda ni wengi. Wengi wameshinda. Maana yake nini? Kwamba kama wengi wameshinda, mpendwa wa msikilizaji, hata mimi na wewe tunaweza kushinda. Tena tunaambiwa kwamba wako kutoka kila taifa, kila kabila, kila jamaa. Wako huko wa Tanzania, wako huko watu wa kabila lako, wako huko watu wa kabila langu, wako huko watu wa ukoo wako. Watu tunaongea nao lugha moja pia wako huko. Waswahili nao wapo. Hilo ni jambo la kwanza, ni wengi wameshinda. Jambo la pili tunajifunza ni kwamba wanaoshinda wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo. Baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, kama Yesu alivyoomba katika Yohana sura ya 17, Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja na mimi popote nilipo, wapate kutazama utukufu wangu ulionipa. Na hapa imetimia, imetimia. Pale alipo mwana-kondoo na wao ndipo walipo, yaani mbele ya kiti cha enzi, karibu kabisa na mamlaka na nguvu na utukufu uliokamilika. Mpendwa msikilizaji, walioshinda wako karibu sana mwana-kondoo. Tutakapojifunza kwa nini wanatuombea, ni kwa sababu wako karibu sana na mwana-kondoo, hawako mbali na yeye. Alafu tena wamevaa mavazi meupe, yaani wanaushiriki utukufu wa mwana kondoo. Alafu Yohana anauliza aya ya 13, hao ni akina nani? Na jibu linatolewa mpaka aya ya 17. Anasema ndio wale waliotoka katika ile dhiki kuu, ndio wale waliofua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo.
Yaani wale ambao wamepita katika dhiki lakini hawakumwacha Yesu. Mpendwa wa msikilizaji, kama utapita katika dhiki bila kumwacha Yesu, nawe utashinda. Alafu anasema ndio wale waliofua mavazi yao katika damu ya mwanakondoo. Maana yake nini? Waliotubu dhambi zao. Inawezekana kabisa umemkosea Mungu, inawezekana mavazi yako ni machafu, lakini iko nafasi ya kufua katika damu ya mwanakondoo, kutubu dhambi zako na kuziungama na kuziacha. Ukiosha mavazi yako katika damu ya mwanakondoo yatakuwa meupe safi kuliko theluji, ndivyo Biblia inavyosema. Je, unapita katika dhiki yoyote kwa ajili ya Yesu Kristo? Jipe moyo. Ukipita katika dhiki kuu inayokukabili sasa bila kumwacha Yesu, utaingia katika utukufu, na wewe utakaa karibu na mwanakondoo, tena atakufuta na machozi yako yote. Jambo la nne tunaona katika hawa walioshinda ni kwamba ndugu zetu walioshinda wameingia katika utukufu. Hiyo tumekwisha kusema. Hawatapata dhiki tena, na Bwana atafuta kila chozi lao. Yaani dhiki yetu ya sasa ambayo ni ya muda kidogo tu inatutengenezea utukufu unaozidi kuwa mwingi. Tunasoma hiyo katika Warumi sura ya 8 mstari wa 16 mpaka wa 18, Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Mpendwa wa msikilizaji, kuna watu wanataka kuishi maisha rahisi sasa. Huwezi kuingia mbinguni kwa kuishi maisha rahisi. Tunaambiwa tutafutwa kila chozi. Maana yake nini? Maana yake sasa lazima tulie ili baadaye tushangilie. Mwandishi wa Zaburi anasema kwamba anayepanda kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Mchumia juani hulia kivulini. Na hichi ndicho anachotamani Paulo na ambacho tunapaswa kutamani na sisi pia. Anawaandikia Wafilipi, anawaambia Paulo, ninasongwa kati ya mawazo mawili, natamani kwenda zangu mbele kwa Kristo, maana ni vizuri zaidi sana. Upande wa pili anatamani kukaa aendelee kutuhubiria Injili, lakini anatamani sana kwenda kukaa na Kristo, kuingia kukaa pamoja na walioshinda. Mimi natamani na wewe naamini kwamba unatamani, lakini wakati mwingine tumeshikwa na dunia. Nakumbuka katekista mmoja alikuwa anafundisha watoto, akawafundisha habari za mbinguni, alafu akawauliza watoto, nani anataka kwenda mbinguni sasa hivi? Watoto wote wakanyosha mikono, isipokuwa katoto kamoja kadogo kanaitwa John. Akakunyosha mkono. Katekista akamfuata John, John, wewe hutaki kwenda mbinguni? Akasema nataka, lakini mama aliniambia nikitoka kanisani niende moja kwa moja nyumbani. Kwa hiyo nikienda mbinguni sasa hivi moja kwa moja nitashindwa kwenda wapi? Nyumbani. Mara nyingi tuko kama watoto hawa, tunataka kwenda mbinguni, lakini kuna mambo yametushika duniani. Tunatamani ya duniani, tutayakosa ya mbinguni. Ukitaka kwenda mbinguni, amua kumchagua Yesu leo awe Bwana na Mwokozi wako. Ishi na yeye, tembea na yeye, pamoja na dhiki inayokupata, siku moja utashinda. Jambo la tano nataka tujifunze, nilisema yako mambo 10, tumeshafanya manne sasa. Ya tano ni kwamba watakatifu walio katika utukufu wanatuzunguka kama wingu, yani hawako mbali na sisi. Hili ni fumbo la mambo ya mbinguni, kwamba wako mbinguni lakini hawako mbali na sisi. Sasa unaweza ukafikiri kwamba nachanganya mambo, lakini ngoja nisome maandiko matakatifu. Tutaangalia katika maandiko matakatifu tuone ili fundisho linaonekana namna gani. Kwanza tutaangalia fundisho, alafu pili tutaangalia tukio. Fundisho tunajifunza katika Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza inasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tupige mbio kwa saburi katika mashindano yale yaliyowekwa mbele yetu. Kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, yaani watakatifu wametuzunguka kama wingu kubwa la mashahidi. Sasa mwandishi wa Waebrania anaendelea hapa, anakamilisha yale ambayo ameandika katika sura ya 11. Hii ni sura ya 12 mstari wa kwanza, inakamilisha iliyoandikwa kwenye sura ya ngapi? Ya 11. Sura ya 11 inasimulia habari za mashujaa wa imani, ndio wale ambao wameisimamia imani mpaka mwisho. Ni orodha ndefu ya watu wa Mungu walioishi zamani kishujaa, heroes of the faith. Anaanzia tokea Abeli aliyooa na Kaini mpaka Enoko, mpaka Ibrahimu, mpaka Sara, mpaka Isaka, mpaka Yakobo, mpaka Yusufu, mpaka Musa, mpaka Rahabu yule kahaba, mpaka Gideoni, mpaka Baraka, mpaka Samsoni, mpaka Yefta, mpaka Daudi, mpaka Samueli. Wale mashujaa wa Makabayo pia wanatajwa.
Soma katika aya ya 35 ukilinganisha na Makabayo wa pili sura ya 6, unaona kwamba anaozungumzia walikatwa na msumeno. Hawa ni Makabayo, hutaipata kwenye vitabu vingine vya Agano la Kale. Ni ushuhuda pia kwamba waandishi wa Agano Jipya walikuwa wanatambua Makabayo kama ni kitabu cha Biblia. Na maelfu mengine ambao hawakutajwa hapa pia wanatajwa kama mashujaa waliotanguliwa. Hawa wote kwa rekodi za duniani walikufa zamani. Aya ya 13 inatuambia hivyo. Lakini sasa mwandishi anatuarifu kwamba wametuzunguka kama wingu kubwa la mashahidi. Anasema basi na sisi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tupige mbio. Mimi ninapoamini ushirika wa watakatifu, najua kwamba kila ninapopiga mbio za imani kuna washangiliaji ambao wamelizunguka, watazamaji katika uwanja mkubwa wa mpira. Najisikia kama mchezaji mpira anayecheza uwanja wa nyumbani, kwa sababu wamelizunguka wenzangu. Hawawezi kuingia uwanjani, lakini wananitia moyo kwa kunishangilia, ingawa ni kweli kwamba hawapo karibu na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Hao watakatifu kwa kawaida hatuwaoni kwa macho isipokuwa kwa imani. Tunasoma katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18 mpaka sura ya 5 mstari wa 7. Lakini mara moja moja wanatutokea. Tumeshasikia Bikira Maria ametokea mahali fulani, Bikira Maria ametokea mahali fulani. Wanatutokea kama vile Musa na Eliya walivyowatokea mitume. Hebu tuangalie jinsi walivyowatokea. Tukio ambalo linazungumza kuhusu hawa watakatifu kwamba hawako mbali na sisi. Tukio ni mitume wanaotokewa na Musa na Eliya mbele za Yesu. Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 9, Marko sura ya 9 mstari wa pili mpaka wa 9, Luka sura ya 9 mstari wa 28 mpaka wa 36. Sasa Musa na Eliya walichukuliwa kwenda mbinguni kwa namna mbili tofauti. Musa alikufa, Biblia inatuambia, ingawa kaburi lake hakuna anayejua isipokuwa Mungu, na Eliya alichukuliwa kwa gari la moto. Lakini hapa tunaonyesha kwamba wote wako kwenye utukufu, Musa pamoja na nani? Na Eliya. Pamoja na kwamba wameingia katika utukufu, pia tunaonyesha kwamba hawako mbali na sisi. Hawako mbali na sisi. Mungu anapopenda kutufunulia, tunaweza kuwaona kama vile wako na sisi kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anatufunulia au watakatifu tunaona. Hivi ndivyo Petro alivyowaona. Aliwaona kabisa mpaka akapendekeza wajengewe nyumba. Maana aliwaona kama watu kabisa. Akasema tujenge vibanda vitatu, kimoja cha Yesu, kimoja cha Musa, kimoja cha Eliya. Ajabu ni kwamba aliguswa mno mpaka yeye mwenyewe akajisahau. Hii ndio maana hasa ya kuguswa na Yesu. Ameguswa mpaka hakumbuki kwamba na wao wako pale nao wanahitaji nyumba. Anafikiria Eliya, Musa na Yesu.
Hivi dokta, aliwezaje kutambua kwamba huyu ni Musa na huyu ni Eliya? Maana alikufa zamani, ama kulikuwa na alama fulani hivi Aha.
Ni ufunuo. Ni ufunuo. Unajua Mungu anapokufunulia unajua kabisa. Kama akijifunua kwako ukamuona Yesu utajua kwamba ni Yesu, wala hutakuwa na haja ya mtu akuintroduce. Ni ufunuo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo aliwaona kabisa kabisa na akafikiria kwamba hawa baadaye watachoka, wanahitaji kulala. Jambo ambalo hakujua ni kwamba hawa tayari wako katika utukufu, hawachoki wala hawahitaji kulala. Jambo la sita tunajifunza ni kwamba maisha ya watakatifu walio katika utukufu ni mfano kwetu, lakini kiwango chetu halisi ni Kristo. Kiwango chetu cha maisha ya Ukristo ambacho tunapaswa kukiiga wote ni Kristo Yesu mwenyewe peke yake. Yeye ndiyo tunayepaswa kumfuata, kumtazama kama kiwango cha utakatifu. Yeye ndiyo mwenye kuianzisha na kuitimiza imani yetu. Tunasoma katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Lakini Biblia inatuonyesha pia kwamba watu wanaoishi kitakatifu wanaweza kuwa mfano bora kwa ajili yetu. Kwa mfano, Paulo anawahimiza Wakorinto na Wafilipi waige mfano wake. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza anasema nifuateni mimi. Wafilipi wa sura ya 3 mstari wa 17 pia anasema niigeni mimi. Kibiblia, maisha ya watakatifu yanafaa kuwa mfano kwetu na maisha yasiyofaa yanafaa kuwa onyo kwetu. Tunasoma hiyo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na wa 11 kwamba walitenda dhambi wakaangamia, yameandikwa kutuonya sisi. Kwa hiyo maisha ya watu wanaoishi vizuri ni mfano wa kuiga Maisha ya watu wanaoishi vibaya ni onyo, mfano kwamba tukiishi kama walivyoishi wao tutashinda kama walivyoshinda wao. Onyo kwamba tukiishi kama walivyoishi wao tutaangamia kama walivyoangamia wao. Kwa hiyo maonyo tunayoyapata kutoka katika makosa yaliyotangulia hayaishi maisha yao hapa duniani yanapokoma. Wamefanya makosa, hata Yesu akaja akasema jifunzeni kwa mfano wa Lutu, mke wa Lutu. Alishaondoka siku nyingi, lakini bado tunajifunza habari zake. Hata baada ya wao kuondoka, sisi tunaendelea kutumia maonyo yao, na ndivyo anavyotufundisha Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 na 11. Vivyo hivyo mifano bora ya watakatifu walioishi zamani haikomi maisha yao hapa duniani yanapokoma. Tunajifunza habari za watakatifu wengi, watu wengi wa Mungu waliomwishia Mungu, wengine hata wengine sio Wakatoliki. Mimi kwa mfano, ninaposoma habari za mtu mmoja anaitwa Smith Wigglesworth, aliishi miaka ya 1930, mtu wa Mungu kweli kweli, hakuwa Mkatoliki, lakini ninaposoma habari zake, jinsi alivyokuwa jasiri, jinsi alivyoweza kushindana katika mbio za imani, natiwa moyo. Kwa hiyo si lazima awe Mkatoliki, lakini mtu ambaye aliishi zamani, maisha yake yakiisha hapa, bado tunaweza tukasoma habari zake na bado tunaweza tukatiwa moyo. Kama Wakorinto na Wafilipi walivyojifunza kutoka kwa Paulo, sisi pia tunaweza tukajifunza kutoka kwa Paulo hata kama ameshaingia katika utukufu. Na hili ndio somo kubwa ambalo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anatufundisha katika sura ya 11. Anataka tujifunze kutoka kwa mashujaa wa imani. Wametuzunguka kama wingu. Tuwaone, tuone utakatifu wao, nasi tutamani kuwa watakatifu kama wao walivyo kuwa watakatifu, na kama wao walivyo watakatifu pamoja na Mungu Baba mbinguni. Jambo la saba, na hapa ndio tunaanza mambo ambayo yanaweza kaletea watu mgogoro. Katika ushirika wa watakatifu tunaombeana. Ingawa wote tunamtazama Kristo peke yake, katika ushirika wa watakatifu tunaombeana. Mimi nakuombea wewe na wewe unaniombea mimi. Na hili ni jambo lenye ushahidi usiopingika katika maandiko. Paulo anaonekana mara nyingi akiwaombea wale wanaowaandikia. Tazama kwa mfano wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka wa 19, sura ya 3 mstari wa 14 na mpaka wa 19. Paulo pia anaonekana akiomba maombi ya wale anaowaandikia. Tazama kwa mfano wa Efeso sura ya 6 mstari wa 18 na wa 19. Katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 19 tunaona anaomba maombi kwa ajili ya watakatifu wote. Maagizo hayo pia tunayapata kwa Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 18, anaomba tuombe kwa ajili ya watakatifu wote. Na Yohane pia anasema tuombe kwa ajili ya watakatifu wote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 16. Kila mmoja wetu anaweza kumwomba Mungu moja kwa moja kwa njia ya Yesu Kristo. Kila mmoja wetu. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba tuombeane kama njia mojawapo ya kuimarisha na kuoneshana upendo na umoja wetu. Mungu anapenda tuombeane, si kwa sababu hatuwezi kumwomba Mungu moja kwa moja, lakini kwa sababu vile tunavyoombeana ndivyo tunavyopendana na ndivyo umoja wetu unavyojengwa, kwa sababu sisi ni wamoja. Na kama anavyosema Paulo, kwa sababu ni wamoja kikweli, mmoja akiumia wengine pia wanaumia pamoja naye. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 26. Ni kweli kwamba Wakristo wengine wanakuwa tegemezi kwa wenzao badala ya kumwangalia Kristo. Na inatupasa sisi kuwafundisha Wakristo wa namna hiyo wajenge uhusiano wao binafsi na Yesu Kristo moja kwa moja. Wasiwe watu ambao hawawezi kujiombea wenyewe mpaka kuwategemea wengine. Lakini ukweli ni kwamba Mungu anapenda katika mwili wa Kristo pia tutegemeane na tutegemezane. Kwa hiyo anapenda pia tuombeane. Sasa tumeona mara nyingi watu wakipata jibu la tatizo lililowashinda wanapoomba wenyewe, lakini wanapopeleka kuombewa na wenzao, Mungu anawajibu. Kwa nini? Kwa sababu anataka pia wajue, pamoja na kwamba nakupenda wewe binafsi, lakini nyinyi ni kaka na dada, muwe na umoja, muwe na ushirika. Sasa jambo la nane, hapo ndio kwenye mgogoro hasa. Nasema hivi, watakatifu walio katika utukufu wanaweza kutuombea. Sasa hapo ndio penye shida, na hapa nilichukua muda kidogo nieleze maana yake nini na msingi wake katika Biblia ni nini. Nasema hivi mpendwa msikilizaji, na naomba uwe na saburi kidogo. Pamoja na sisi tulio duniani kuombeana, Kanisa linatufundisha kwamba watakatifu walioshinda wanaweza kutuombea. Sasa niseme kwamba hili ni moja ya mambo magumu kwa watu wengi kuyaelewa na kuyakubali, hata kati ya Wakatoliki wenyewe. Wako hata Wakatoliki wengi wanaokubali tu kwa sababu ni fundisho la kanisa, kwa hiyo hawaamini wao wenyewe binafsi. Na mimi nawapongeza sana kwa sababu wanafanya vyema kukubali kwa kukubali la imani, lakini ni vyema pia wakaelewa jibu sahihi la swali hili kibiblia. Swali kubwa ni kwamba je, jambo hili lina msingi katika neno la Mungu? Mimi nasema ndiyo, na naomba unipe muda nijaribu kueleza msingi huo. Msingi wa kibiblia wa jambo hili tayari tumeuweka katika mambo masaba ambayo tumeyataja hapo juu. Jambo litakaloamua kwamba unaamini kwamba watakatifu wa mbinguni wanaweza kutuombea au la, ni kama unaamini kwamba wako hai au la. Kama wamekufa hawawezi kuombea. Na mimi nataka nikwambie mpendwa msikilizaji, sisi Wakatoliki hatuombi maombi ya wafu. Tunaomba maombi ya wale ambao wako hai katika Kristo mbinguni. Hebu msikilize Yesu tena akimwambia Martha. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuko siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Yohana sura ya 11 mstari wa 24 mpaka wa 26. Tumeshajifunza kwa undani mstari hii. Mungu anachotaka kujua ni kama wewe unasadiki kwamba walio katika Kristo hawafi. Shida ya wengi ni shida ya Martha pia. Yesu anamwambia, mimi ndio ufufuo, na anayeniamini mimi hata akifa anaishi. Lakini Martha anapiga chenge kwa kukiri kanuni ya imani. Ndugu yako atafufuka. Martha anamwambia, najua atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Mimi ndio ufufuo. Unaamini hivyo? Yeye anasemaje? Naam, naamini wewe ndio Kristo. Mimi sikukuuliza kwamba unaamini mimi ndio Kristo. Mimi nataka kuuliza kwamba unaamini kwamba anayeniamini mimi hata kama anakufa anaishi? Anachotaka Yesu kujua kutoka kwako msikilizaji ni kwamba je, wewe unasadiki kwamba Kristo ndio ufufuo na uzima, na kwamba wanaomwamini yeye hata kama wamekufa wanaishi? Mpendwa msikilizaji, wako wengi sana wanaoamini kwamba watu watafufuka siku ya mwisho. Hao sio wachache. Wako wengi pia wanaoamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hao sio wachache. Lakini wanaosadiki kwamba Yesu ndio ufufuo na uzima, na ya kwamba wale ambao wanamwamini Kristo hata kama kwa mwili wanaonekana wamekufa wako hai, hao ni wachache. Na hao ndio kanisa linataka kutufundisha tuwe. Na hao ndio wanaojua kwamba ndugu zao walio hai katika Kristo wanaweza pia kuwaombea kwa sababu bado wako hai. Turudi tena kwenye Hekima ya Sulemani ambayo tulisoma katika somo lililopita. Hekima ya Sulemani inatuambia kwamba wenye haki hawafi. Tunasoma katika Hekima ya Sulemani sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama nilivyosema, kitabu hiki hakiko katika Biblia za wale ambao sio Biblia za Katoliki. Lakini kitabu hiki kinathibitisha yale ambayo yamesemwa na Yesu wakati wanaongea na Martha. Tunajifunza mambo manne katika somo hili ambayo nataka nirudie tena. Kwanza anasema roho zao wenye haki wako mikononi mwa Mungu. Alafu anasema wanaodhani kwamba wenye haki wamekufa ni wajinga, na ndio maana hawawezi kuomba maombi yao. Alafu anasema wenye haki wanapoonekana kana kwamba wamekufa, hawajafa, wamesafiri tu. Alafu anasema kifo chao kinaweza kuonekana kwamba ni adhabu, lakini taraja lao limejaa kutokufa. Swali langu tena kwako mpendwa msikilizaji, unaamini hayo? Kama unaamini, Mungu akubariki. Utukufu wa Mungu ni kwamba ushirika wetu na watakatifu hauishi ndugu zetu wanapolala katika mauti ya mwili. Wanapolala katika mauti ya mwili, ushirika wetu hauishi. Na ndio maana Paulo anatufundisha kwamba kuomboleza kwetu lazima kuwe tofauti. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 17. Somo hili linasomwa sana kwenye misiba, lakini watu huwa hawalisikilizi kwa makini. Anasema msiomboleze kama watu wasioamini, kwa sababu wasioamini wanalia sana kwa sababu wanajua wamekufa, ndugu yake hatamuona tena. Lakini mimi ambaye ninaamini najua kwamba ndugu yangu akifa anakwenda mbinguni na anaweza kuniombea. Kwa Kwa hiyo nina ujasiri. Unajua mpendwa msikilizaji, somo hili mimi liliniponya sana siku nyingi. Mimi ni mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza katika familia yetu, na nilipata nafasi ya kusoma kwenda chuo kikuu. Wadogo zangu walikuwa hawajamaliza kusoma. Bahati mbaya familia yangu ilikuwa imetawanyika kidogo, mzee wetu aliachana na mama. Kwa hiyo wadogo zangu walikuwa wananiangalia mimi. Nimemaliza masomo yangu ya chuo kikuu, nikawa yani tayari namjua Yesu sana tu, lakini nikipanda basi nikisafiri naambia Mungu unisaidie nisipate ajali, nikifa wadogo zangu hawatasoma. Hilo jambo lilikuwa linanitesa sana. Siku moja nilipanda basi kutoka Mpwapwa kuja Dar es Salaam. Nakumbuka wakati mabasi yanasafiri usiku, nikawa napita eneo la Dakawa. Baada ya kulala kama abiria wenzangu, mimi nafikiria basi likianguka, nikifa ndugu zangu watasomeshwa na nani? Yesu nisaidie. Alafu nikasikia kama Roho Mtakatifu ananiambia ndani yangu, je, unaamini kwamba kama unaniamini mimi hata kama ukifa unaishi? Nikashtuka. Nikatambua kwamba ninachohitaji ni kumwamini Yesu tu. Na nikimwamini Yesu hata nikifa na kwenda mbinguni, na wadogo zangu nitawasaidia kuliko hata nilivyo sasa hivi hapa, kwa sababu nitakuwa nawaombea. Kuanzia siku ile nipande basi, navuta kiti changu nalaza, nachapa usingizi. Nikipanda ndege wala sihangaiki tena. Nafunga mkanda wangu, nalala, nalaza kiti changu, nachapa usingizi. Nangojea lunch yangu nakula, nalala tena usingizi. Kwa sababu najua hata Mungu akinichukua, kwa sababu namwamini na naamini kwamba nakwenda mbinguni, najua nitawafaa ndugu zangu kuliko hata hapa nilipo. Mpendwa msikilizaji, nikwambie kitu cha ukweli. Shida yako wahubirie ndugu zako wamjue Yesu. Wakishamjua Yesu, hata wakiondoka watashangilia tu. Lakini kama hawajamjua Yesu itakuwa shida kwako, itabidi uomboleze kwa sababu hujui kama wamekwenda wapi. Sasa niseme hivi, ni rahisi sana kukubali kwamba ndugu zako walio katika Kristo ambao unawaona hapa wanaweza kukuombea. Shida ni pale unapoamini kwamba wamekufa. Lakini kama unajua kwamba hawajafa, unajua pia kwamba wanaweza kukuombea. Mimi siamini hata kidogo kwamba wafu wanaweza kuniombea. Na siwaombi wafu. Lakini wote ambao ninajua kwa hakika kwamba wako hai mbinguni au duniani wanaweza kuniombea. Hii ndio sababu kwa nini kanisa linafanya safari ile na ule utafiti wa kutambua utakatifu wa mtu, ili wawaambie watu kwamba hawa tuna uhakika wameingia mbinguni, mnaweza kuomba maombi yao. Ndio maana yake hasa. Sio tukaomba maombi ya watu ambao hatuna uhakika kwamba wako mbinguni. Jambo lingine ambalo unahitaji kujua ni kwamba maombi yao hao watakatifu ambao katika utukufu yana nguvu sana. Si umesikia pale tuliposema wako mbele ya kiti cha enzi cha nani? Cha Mwana Kondoo. Like, wao wako karibu kabisa. Kwa hiyo maombi yao yana nguvu. Biblia inasema kwamba kuomba kwake mtu mwenye haki kuna nguvu sana. Sasa ni hivi, kwa mwenye imani ushirika hayo watakatifu wale waliotangulia mbinguni, kutangulia kwao mbinguni kumewapa promotion, sio demotion. Wametoka mahali ambapo pana ni hafifu, wamepanda juu, wameinuliwa na Bwana, wameingia pamoja na Kristo katika utukufu. Kama walitupenda hapa duniani, upendo wao sasa umekamilika, kwa sababu hawana tena. Unajua mtu anapokupenda hapa duniani bado ana shida zake. Kwa hiyo anakusaidia, lakini naye ana shida zake. Lakini sasa shida zake zimefanya nini? Zimeisha. Kwa hiyo anaweza kutuangalia sisi tu. Yeye hana tena matatizo ya kuangalia matatizo yake. Kama walituombea hapa duniani, basi maombezi yao pia yamekamilika. Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Watakatifu walioko mbinguni wamekamilika katika haki. Kwa sababu hiyo wao ni watakatifu kabisa, kwa sababu hakuna kisicho kitakatifu kabisa ambacho kitaingia mbinguni. Tunasoma katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27, Waebrania 12 mstari wa 14. Kwa hiyo basi kuomba kwao kwafaa sana. Na Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8, Roho Mtakatifu anatupa picha ya moja kazi za watakatifu walioko mbinguni. Hebu tusome. Na wale wazee 24 na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya kiti cha Mwanakondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Wale wazee 24 wanajumlisha makabila 12 ya Israeli na mitume 12 wa Bwana Yesu. Wakati hawa wote wako mbinguni. Ni wazee 24. Na hapa wanaonekana katika utukufu.
Wako mbinguni, lakini wanafanya nini? Wanamsifu Mungu, alafu wanasema kwamba kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo wanamsifu Mungu na kuinua maombi ya watakatifu mbele za Mungu. Hawa watakatifu ni kina nani? Ni mimi na wewe. Maombi yetu sisi watakatifu tulio duniani. Hawaombi maombi ya watakatifu wale waliokuleta mbinguni. Maombi ya watakatifu hapa ni maombi yetu sisi. Biblia inasema kwamba Yesu yuko mbinguni, lakini anatuombea. Warumi sura ya 8 mstari wa 34, Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Hasa ni hakika kwamba wale walioshinda alafu wameunganika kabisa na Yesu hawawezi kufanya kazi tofauti na Bwana wao. Kama Yesu anavyotuombea, na wao wanajiunga naye, wanainua maombi ya watakatifu. Sasa niseme hivi, hoja ya kupinga maombezi ya watakatifu walioko mbinguni haikuanza leo. Tangu zamani sana, mwaka 406 baada ya Kristo, Mtakatifu Jerome alijibu hoja ya namna hiyo ambayo ilitolewa na mwalimu mmoja. Jerome alimwambia hivi, unasema katika kitabu chako kwamba tukiwa hai, kumbuka ni mwaka 406, sio 1400, 406. Unasema katika kitabu chako kwamba tukiwa hai tunaweza kuombeana, lakini kwamba tukishakufa hakuna sala ya mtu yeyote kwa ajili ya mwenzake inaweza kusikiwa. Lakini ikiwa mitume na mashahidi wakiwa bado katika mwili wanaweza kuwaombea wengine, wakati wao wenyewe bado wanapatwa na matatizo, wana mahitaji yao binafsi ya kujiombea, je, hawatazidi baada ya kupokea taji ya ushindi wao? Kwa lugha nyepesi, Mtakatifu Jerome anasema mtu ambaye wakati yeye mwenyewe ana shida zake alikuombea, shida zake zitakapokwisha ndio ataacha kukuombea. Mtu ambaye wakati ana shida zake alikuombea, ina maana shida zake zikiisha sasa ndio atazidisha kukuombea wewe. Mimi nafikiri kwamba hapa watu wanachukua mawazo ya kibinadamu kwamba mtu ambaye mnasafa naye kwenye shida, siku mambo yakimnyokea anakusahau. Kwa hiyo wanafikiri kwamba na wana wakiingia mbinguni nao wanaingia ubinafsi huo, lakini walio mbinguni ni watakatifu, wamekamilika, hawana ubinafsi. Kwa hiyo hawawezi kutusahau. Walio mbinguni shida zao zimeisha, wana kazi moja tu, na kazi yao ni kutuombea sisi. Na hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo sasa iliyobakia. Ameshakufa msalabani, ameshatoa damu yake, ameshatupa wokovu. Kilichobaki anatuombea mbele za Mungu. Tunasoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 34 na Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Na wale ambao wamejiunga na Kristo, watakatifu ambao wamekwenda sasa mbinguni, wako pamoja na Kristo, ambao sasa wao wamekamilika kwa sehemu ya mwili wa Kristo. Walipokuwa hapa duniani waliendelea kufanya kazi ya Kristo, walihubiri Injili kwa niaba ya Kristo, waliponya wagonjwa kwa niaba ya Kristo. Sasa wako mbinguni, wanaomba pamoja na Kristo, wanainua katika vitasa na vinubi vyao manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Unapomwomba Mtakatifu Jerome, Mtakatifu Petro, Mtakatifu Yohana, Mtakatifu Andrea, yeye anainua maombi yake mbele za Mungu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mungu akubariki. Asante.
Asante sana Dokta, asante sana.
Enyi watakatifu mlioko mbinguni, mliotunukiwa zawadi pamoja na jeshi la malaika, kumwimbia Mungu mtakatifu, kumwimbia Mungu mtakatifu. Mtuombee sisi ili mwisho wa maisha hapa duniani
Mpenzi msikilizaji, ni somo tamu. Kuna Rose Muhando amesema, ameimba wimbo gani ule unasema utamu wa Yesu?
Hao ni wakina.
Ule wimbo wa Rose Muhando kwamba utamu wa Yesu.
Utamu wa Yesu.
Sasa hapa mafundisho haya ndio tunajua sasa utamu wa Yesu katika mafundisho ya imani yetu. Basi mpenzi msikilizaji, nadhani nisiongeze kitu. Tafakari yale uliyosikiliza, muombe Roho Mtakatifu, utaendelea kupata zaidi na zaidi. Alikuwa Dr. Alex Lengeju mwalimu wetu na somo hili la ushirika watakatifu. Naitwa Veneranda Magere, fundi mitambo wetu alikuwa Dennis Soka. Ninasema endelea zaidi na zaidi kusikiliza kipindi hiki. Asante sana na ubarikiwe.